Naitwa Abdul Dola, ni meneja msaidizi kutoka Kurugenzi ya Huduma za Kibenki, makao makuu ya Benki Kuu Dar es Salaam. Tuko hapa Bukoba na kati ya mikakati ya Benki Kuu kufikisha elimu kwa wananchi kuhusiana na masuala ya utunzaji bora wa pesa zetu. Noti zetu zimetengenezwa na kuwekwa alama za usalama. Wananchi kwa ujumla wake nafahamu, mnajua kuna matatizo ya kuwepo na noti bandia kwenye mizunguko, kwenye biashara zetu tunakutana nazo, na mnajua noti bandia haina thamani. Kwanza utakosa thamani ya kitu chako, au vile vile unaweza kujikuta kwenye matatizo ukapelekwa polisi na hata kufungwa mwisho wa siku. Ni vyema basi wananchi mmoja mmoja tukijitahidi tufahamu alama mbili tatu ambazo zimetengenezwa na kuwekwa katika noti zetu ambazo zinatofautisha kati ya noti ambayo halali na noti sio halali. Alama ziko nyingi, ziko zile tunaziita za kwa ajili ya wananchi, mimi na wewe katika kufanya biashara zetu za kuuza na kununua huduma na bidhaa, na vile vile kuna zingine wadau wakubwa kama mabenki, wote mashahidi, tukienda benki tunakuta wanatumia mashine. Mashine zile mbali ya kuhesabu noti pia huzikagua kwamba hizo noti ni halali au sio halali. Kama sio halali inajulikana kwa sababu hizo mashine zinaweza kutambua. Wananchi wa kawaida, kwa alama ambazo ziko katika noti zetu ni nyingi, lakini kwa uchache na ambazo sisi kama Benki Kuu mpaka sasa hivi tumethibitisha kwamba hazijawezwa kuigwa ni kama zifuatazo. Mfahamu kimsingi noti za Tanzania na noti nyingi duniani hutengenezwa kutokana na mali ghafi ya pamba. Pamba kama hii ambayo tunatumia kwenye kutengeneza nguo, mashati na vitu vingine. Kwa maana hiyo na zile noti feki nyingi ambazo ziko hapa nchini kwetu zinazokamatwa zinatengenezwa kwa mali ghafi ya magome ya miti. Karatasi zake ni mali ghafi ya magome ya miti. Sasa karatasi hizi mbili mwisho wa siku utakuta zina tabia tofauti tofauti. Alama ifuatayo ni ya msingi sana. Ukiangalia noti hii ya shilingi 10,000 na noti nyingine zote kuanzia 500, kwenye maandishi yaliyoandikwa Benki Kuu, chini yake kuna maandishi madogo madogo yameandikwa fedha halali kwa malipo ya noti husika. Kama ni shilingi 10,000 itakuwa ni shilingi 10,000, 5,000 itasema 5,000. Ukipapasa vidole vyako hivi utakuta yale maandishi yanaparuza paruza. Na katika migongo, katika kingo ya noti zetu pia tumeongezea nguvu. Mtaona kuna mikwaruzo alama hizi kama msumeno msumeno, ukipitisha vidole zako pia utaona inakwaruza. Lakini kwenye noti feki alama hizi huzikuti. Alama nyingine ya msingi, eneo hili la mbele la noti hapa, ukinyanyua kwenye mwanga utaona taswira ya Mwalimu. Mwalimu, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaonekana vizuri akiwa mng'aavu. Chini ya kidevu chake pia kuna thamani ya noti husika. Kama 10,000 itaonekana 10,000 ikiwa ng'aavu na sio vinginevyo. Ukiona ni nyeusi nyeusi au mwalimu yuko mweusi mweusi, unaanza kupata wasiwasi kwamba hii pesa sio halali. Alama ni nyingi. Alama nyingine tunaona huu kama mstari, lakini kama nilivyosema mwanzo, malighafi ya noti zetu hizi ni pamba. Huu ni uzi ulioshonwa ndani ya noti hii, na uzi huu yale maeneo ambayo umetoka nje ya noti hii, haya hapa ambayo yamekolea rangi, ukiwa unachezesha noti yako hivi kwenye mwanga utaona maumbo yanatembea tembea. Maumbo haya yamefanana na kama almasi au wale tunaocheza karata tunaita kashata. Utaona yale maumbo yanaenda mbele na kurudi nyuma wakati unachezesha pesa yako hivi. Vile vile nyuma ya noti yetu kwenye eneo hili hapa ambayo anaonekana mnyama twiga shingo yake, hichi kiboksi ukiwa unachezesha tena kwenye mwanga utaona kinabadilika rangi. Kama ni noti ya ukweli kinabadilika rangi kutoka rangi ya kijani na kwenda kwenye dhahabu. Dhahabu inarudi kwenye kijani. Lakini noti ambayo sio ya halali huwezi ukazipata alama hizo. Kama nilivyosema, alama nyingi, lakini nyingine pia unaweza ukatumia kifaa ambacho cha kutoa mwanga, mwanga tunaita UV light, kama zambarau. Mwanga ule utapomulika kwenye eneo hili hapa linaonekana jeupe, Kwenye sehemu yenye giza giza utaona kunatoka kiboksi cha manjano juu, kitaonesha thamani ya pesa husika. Kama hii 10,000 itaonesha 10,000 ya manjano njano, na chini itaonesha TZS. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona, lakini ukitumia mwanga huo inajionyesha vizuri zaidi. Kwa wale ndugu zetu ambao wasioona, tumeweza kuweka alama ambazo tunawaelekeza kwamba alama hii ni kwa ajili ya kutambua noti hii ina thamani gani. Kwenye noti zetu mnafahamu kabisa kuanzia 500 mpaka shilingi 10,000 ziko tano. Sina 500 hapa, lakini kwenye ile ya 500 tunaona hapa chini kwenye hii 1000 kuna mistari miwili. Kwenye shilingi 500 kuna mstari mmoja. Wale ndugu zetu wanapewa elimu, wakishika hivi wanaona kama vimenyanyuka hivi, na akihisi kama mstari mmoja atajua ni shilingi 500. Kama mistari miwili ni shilingi 1000. Na kwenye shilingi 2000 kuna V hizi ambazo zimenyanyuka juu zinakuwa moja kwenye shilingi 2000. Kwenye shilingi 5,000 hizi V ziko mbili kama zinavyoonekana hapa. Na kwenye shilingi 10,000 zimewekwa V tatu. Alama hizi huwa tunawafundisha na wakipapasa, wakiona hizo V tatu wanajua ni shilingi 10,000, na kama nilivyoelezea mpaka huko mwisho.